Ni takriban miezi miwili sasa tangu familia hiyo ya balozi wa nyumba kumi shina namba 18 Constantine Juakali kutengwa na jamii yake. Hayo yamejiri kutokana na kile kilichoelezwa na baadhi ya uongozi wa ubalozi na mtaa huo wa afya kwamba Constantine Juakali anadaiwa kuwa ni mkorofi mwenye tabia ya kuwashambulia viongozi na wakazi pamoja na kufanya vitendo vya kuvuruga vikao vya maendeleo.
Ikapulizwa poromondo kuhamasisha wananchi, na tunakutana kwa sababu ya fulani, kwamba ufike bila kukosa. Ukikosa una faini ya milioni 1 au kutengwa kwenye nzengo. Ndivyo wanavyotishiwa. Watu wakahamasika, wakakusanyika. Watu wakaanza kuuliza tunamfukuza kwa sababu gani? Kwa sababu amekuwa mtu wa kufanya fujo, anafanya uhalifu. Wengine majirani wakaanza kugoma. Sasa mtu mnahamasika muandamane muende kwake mkamfukuze. Kama ni mhalifu kwa nini msimkamate kuliko mtu kwenda kumvamia kwake? Wengine wakawa wamekataa.
Inadaiwa Balozi Constantine Juakali amekimbia familia yake kwa madai ya kuhofia usalama wa maisha yake na kumtelekeza mke wake na watoto wawili huku akiwa ni mjamzito, akikiri kwa sasa wameshaanza kuona madhara ya kutengwa.
Mfano kama juzi nilikuwa nimeuguliwa katoto, hela sina. Basi yule mtu kulingana na shida alinihurumia, akasemaje, kama ni hivyo mimi nakuamini, ngoja tu nichukue hiyo baskeli, tutafuta hata balozi mwingine wa nje aje atufanyaje, atuandikie kama udhibitisho. Balozi wangu tena wa eneo akanyanyuka kumfuata yule mteja, anamuuliza kwamba unanunua kitu cha hapo, tulisha kataa msinunue vitu vya pale na tulisha watenga na msitoe msaada wowote. Wewe iweje tena hapo tena unataka ununue baskeli? Nimepambana hivyo hivyo mtoto mpaka amekaza, ikabidi ile baskeli nikabeba nikapeleka kwa dokta kama rehani.
Majirani wamezungumza huku akikataa kutajwa majina yao au kuonekana nyuso zao kwa madai ilitangazwa kuwa yeyote atakayethubutu kushirikiana na familia hiyo kwa namna yoyote ile, kwa msaada, mazungumzo au mahusiano ya kawaida, ataadhibiwa kwa faini ya shilingi milioni 1.
Tukawa tumeenda, baada ya kukuta mkutano tukakuta vurugu. Viongozi wa eneo hili walikuwa wakigombana naye. Pia walidai kwamba ameingilia eneo ambalo hana mamlaka nalo, hajaomba ile sehemu ya kufanyia mkutano. Wakawa wanamfukuza, wakawa wanamwambia kwamba hana eneo kwenye mtaa huu, kwa hiyo aondoke.
Uweze ukakanyaga pale kwamba unatafuta nini, unatafuta upige faini. Ina maana sasa hivi wapo ambao wanaingia pembeni, wanaangalia nani ameenda pale ili na wenyewe wafikishe taarifa.
Uongozi wa mtaa nao umekiri uwepo wa kitendo hicho na kudai sababu ya kuitenga familia hiyo ni ukorofi wa Balozi Constantine.
Yeye ndio anaweka siasa, kwa sababu sisi Nzengo haina siasa, maana Nzengo ina combine vyama vyote, kwa maana kwamba ile Nzengo imelalamika na ambapo wengine hata wengine ambao sio wanachama wamelalamika. Kwa hiyo tulisikiliza malalamiko, kilio cha watu wengi, tukaona mtu mmoja aweze kusababisha Nzengo ikapata maafa zaidi, kwa sababu mtu mmoja anaweza kusababisha maafa yakaendelea kuwepo.
Hata hivyo, familia hiyo inaiangukia serikali.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.